Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinaruka katika chaneli yetu ya YouTube ambavyo vinaelezea mambo mbalimbali. Na vipindi hivi vya unajimu wa nyota vimekuwa ni vipindi pendwa kwa watu mbalimbali ambao wanavifuatilia, na hivi sasa watu wengi wameshajua nyota zao, wameshajua baadhi ya tafsiri za ndoto. Lakini siku ya leo nataka nizungumzie ndoto zenye ufafanuzi mzito. Kuna ndoto zingine ufafanuzi wake ni mwepesi, na kuna baadhi ya ndoto zina ufafanuzi mzito. Yaani zina mambo mengi kiasi kwamba mtu akiota kama hana upeo wa kuweza kujua tafsiri ya ndoto, basi hataweza kuelewa alichokiota ni kizuri au ni kibaya. Ukiota umepata tamaa katika jambo lako lolote lile, ukiota umepata tamaa katika jambo lolote lile, hiyo ni dalili ya kwamba mambo yako yatakwama. Yaani ukiota umepata tamaa katika jambo lolote lile, ujue dalili kwamba mambo yako yatakwama. Lakini ukiota kuwa jambo ambalo umetaka kulifanya na ukakata tamaa, yani jambo ambalo umetaka kulifanya halafu ukakata tamaa kuhusu hilo jambo ulilotaka kulifanya, hiyo ni dalili ya kwamba utafikia yale malengo uliyoyapanga au uliokuwa unatarajia kuyafanya, au utapata muafaka wa lile jambo lako. Na ukiota gari la wagonjwa, kwa ujumla ndoto hii inategemea au inalingana na hali yenyewe. Hii ndoto ya kuona gari la wagonjwa ni onyo kali. Ukiota gari la wagonjwa ni onyo kali. Na kwa upande mwingine, ndoto hii ya kuota gari la wagonjwa linaweza likakupa onyo kali dhidi ya kuvunjika kwa mambo yako au miiko yako we mwenyewe na jinsia nyingine. Na ukiota gari la wagonjwa limejaa, hiyo inakuwa ni dalili ya kutimia kwa mambo yako au matumaini yako yale uliokuwa umeyapanga, ikiwa utaota hilo gari la wagonjwa limejaa. Na vile vile utapata manufaa kwa muda mfupi ukiota ndoto kama hiyo. Na ukiota katika ndoto kwamba umepata ashki katika ndoto, ukaota umepata ashki, hiyo ni dalili ya kupata rafiki ambaye atakuwa mpenzi wako. Ikiwa utaota katika ndoto umepata ashki, unaashiriwa dalili ya kupata rafiki ambaye atakuwa mpenzi wako, lakini unatakiwa ujihadhari na uhusiano wa kimapenzi. Ikiwa utaota mtu mwingine ameashikika, basi ujihadhari na uhusiano wa mapenzi utakaoupata utakuletea tabu au unaweza ukakuletea fedheha au aibu katika mzunguko wa maisha yako. Na ukiota unaburudika au unachekesha we mwenyewe, ndoto hiyo tafsiri yake ni moja kwa moja kwamba ukiota umefurahishwa sana, basi hiyo ni dalili ya kupata mafanikio kadri utakavyoburudika au utakavyofurahishwa. Lakini ukiota umechekeshwa, hukuburudika au hukufurahishwa au hukucheka, hiyo ni dalili ya kupata maudhi, maradhi au manunguniko ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota umewaona wanyamapori, ikiwa utaota umewaona wanyamapori, kwa ujumla ndoto hiyo ni nzuri kuhusiana na biashara zako, lakini tafsiri yake inategemea na wanyama uliowaona. Wanyama hao wanapigana au wanyama hao wanakufukuza. Na ukiona wanyama hao wametulia, ujue una dalili ya kupata mafanikio katika biashara zako au kuanzisha biashara zako zikaenda, na kama ulikuwa umeshaanzisha basi ni kupata mafanikio makubwa katika biashara yako. Mara nyingi tumekuwa tukileta ufafanuzi wa ndoto mbalimbali kutokana na ndoto jinsi zilivyo. Kuna ndoto nyingine ambazo ukiota zinakuwa na majibu ya direct. Unaweza ukamwota Kulthum kafa, na kweli Kulthum akafariki. Hiyo yote inategemea na nguvu ya upeo wa muotaji. Mara nyingi kuna waotaji wa aina nyingi. Kuna waotaji wanaoota jambo likachelewa lakini likatimia, na kuna waotaji wanaoota ndoto Anaota leo, baada ya siku moja ya pili tukio aliloliota linatokea kama lilivyo. Hiyo ni kutegemea na upeo wa mtu au maono aliyokuwa nayo au nguvu inayomtawala katika ufahamu wake au yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kama nilivyokwisha kusema, kuna baadhi ya wengine wanaota ndoto hawakumbuki hata ndoto moja. Kuna baadhi ya wengine wanaota ndoto wanakumbuka vipande vipande. Kuna baadhi ya wengine wakiota ndoto inakuwa stretch. Yaani akikuota umepata tatizo, utapata tatizo kweli. Na baadhi ya watu wengine wakiota ndoto japo hawajui tafsiri ya ndoto, wakiota ndoto akishtuka anakuwa anajua kabisa ndoto niliyoiota ni ndoto mbaya, na anakuwa hana amani, hawezi kulala na atajiuliza maswali kibao, kwa nini nimeota ndoto hiyo. Lakini kuna baadhi ya watu wakiota ndoto nzuri pia wanazijua. Hata akishtuka anajua kabisa hii ndoto niliyoiota nitapata pesa. Hii ndoto niliyoiota hapa kuna kitu fulani. Hii ndoto niliyoiota hapa nasalitiwa. Hii ndoto niliyoiota hapa inaonekana mume wangu ana mwanamke mwingine. Hii ndoto niliyoiota hapa inaonekana kuna kitu nimedanganywa. Kwa hiyo watu binadamu tunapishana upeo, tunapishana nguvu, tunapishana hadi madaraja. Kuna watu wana madaraja makubwa, akiota kitu kesho kinatokea. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum, niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na wale wenye matatizo mbalimbali ya kinyota basi watatupigia simu katika namba zetu zitakazopita hapo chini. Niwakaribishe sana kwa wale wenye matatizo mbalimbali kufika katika ofisi yetu iliyopo Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru. Kwa wale ambao hawajui Dar es Salaam vizuri, basi watachukua namba zetu watatupigia. Niwakaribishe katika vipindi vyetu vitakavyofuata tena.